Ibra, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Kuna jamaa hapa mmoja bwana amejitokeza kwenye mimi, by the way, leo niko hapa kwenye page hii ya WCB, Wasafi Record Label, baada ya kuwa amemposti Zuchu katika wamemposti kama mara mbili hivi. Sasa watu wameweza kujitokeza hapa, kila mmoja kuongea lake. Kama huyu hapa anasema si aliwa block nyie, anasema imekuwaje tena mnamposti? Si aliwa block nyie, imekuwaje tena mnamposti? Huyu akasema kwamba unateseka ukiwa wapi shogangu? Anasema huyu ndiye amebeba hiyo record label ya bosi wako. Hatutaki kwamba hautaki, anasema jitie kitanzi. So huyu hapa anasema kwamba Zuchu ndo kabeba record label ya Diamond Platnumz. Anasema kama hataki ajitie kitanzi. Kwa sababu kwamba bado upo Madman, anasema mwishowe ublokiwe na wewe kunguni. Yakaja sasa pia kwamba mimi nataka aondoke, anasema muone level itakavyokufa. Anasema Zuchu bila kwamba Wasafi bila Zuchu haiendi popote. Huyu akaja akasema kwamba kwani sasa najali. By the way amemjibu huyu aliyesema kwamba bado upo tuwe Madman, mwishowe ublokiwe na wewe. Yakaja sasa mimi hata sijali. Kwa sababu kwamba unataka kama kwamba unataka kama nini wa lebo. Ana maana gani huyo? Huyu akasema kwamba mimi nataka kama mkurugenzi wa lebo. Huyu akasema pia kwamba ungekuwa tusingepumua. Kwa sababu kwamba pole mwaya, huyo ndiye Zuchu. Sio shida zake hizo. Sisi wenyewe mashabiki tuna uwezo wa kumlipa huyo bosi wako, na sio shida zetu hizo. Huyu akaja akasema pia kwamba mna test mitambo nyie sio? Huyu akasema pia kwamba kutesti nini? Huyu akasema pia kwamba alililiwa block au yeye ndio alililiwa aliwala kwamba alililiwa block au yeye ndo aliwala block. Huyu akaja akasema pia kwamba awe na msimamo sasa, kama amewalamba block basi aondoke mazima. Huyu akaja akasema kwamba watakula wapi? Anasema Zuchu ndo mwenye pesa. Anasema kwamba bila wao anasema kwamba wasipomposti unadhani watakula wapi? Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Zuchu kawani follow hawa lakini sio kuwalamba block. Anasema kwamba nyie watu bwana, tofautisheni kati ya kuunfollow na kuwalamba na kublock. Anasema kwamba you need to be blocked also. Huyu akaja akasema pia kwamba yani wewe bwana unamchukia huyo binti sana ise. Kila posti kwenye kila media na kuona unamponda tu. Huyu akaja akasema pia kwamba mbona unachuki naye sana? Mnashare bwana nini? Huyu akasema kwamba hata mimi nishamuona huyu anachuki sana. Huyu akasema kwamba vichani wengi aisee. Diamond Platnumz amekosa pesa au unamzungumzia nani? Anasema kwamba kabla yake kwani walikuwa hawali. Huyu akaja akasema pia kwamba nadhani sasa umeanza kunifahamu leo kupitia akaunti yangu, ujue kwamba nadhani umeanza kunifahamu leo. Anasema pita kwenye akaunti yangu unijue vizuri, mimi ni timu Zuchu tena vibaya. Lakini pia ni timu Diamond Platnumz, ila sipendi baadhi ya comment na kutaka lebo ipelekeshwe na mtu mmoja, tena mtu waliomkuza kupitia lebo hii. Anasema kwamba hapana isee, hili mimi nalikataa. Yakaza kwamba kwani hiyo lebo ndo Mungu? Hadi sisemwe pale wanapotoka nje ya mstari. Anasema bila hiyo WCB, kwa anasema kwamba bila hiyo WCB ndio hatoishi. Kwamba bila hiyo WCB ndo hatoishi au okay. Yakaja akasema pia kwamba kwani lebo imemkosea nini? Kwa sababu kwamba kama wewe huoni Wasafi Media kwamba inavyofanyaga dhidi ya huyu Zuchu, basi tuachie tu hapo. Maana kila siku anamsema kwa mabaya, alafu mnataka Zuchu atulie. Huyu akasema kwamba sasa ana pesa Diamond Platnumz, Zuchu ndio bosi, kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake. Kwamba sasa ana pesa Diamond, Zuchu ndio bosi, kila mtu atachanganyikiwa kwa muda wake, sijui maana gani huyu. Kwa sababu kwamba Wasafi Media inahusikaje na lebo? Anasema tena, sema Juma Lokole na sio Wasafi Media. Interview aliyofanya Hichi Baba akimdhihaki Diamond Platnumz ukuiona.
Hukuona waliposti au hawakuposti? Interview aliyofanya Tunda na hiyo media waliposti hawakuposti? Na au nayo inamchukia Diamond. Anasema ukiwa na akili hizo ni ngumu sana kuendelea. Anasema wacha kutanguliza chuki kwenye kila kitu, kwa sababu watu wengi wanasemwa, mpaka bosi mwenyewe anasemwa na hiyo media, lakini wanaposti. Huyu akaja akasema pia kwamba wewe mwenyewe ndio ulijichanganya ukasema lebo, kwamba wewe mwenyewe ndio ulijichanganya ukasema lebo, umesahau, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba tena ukiangalia Juma Lokole kwa jicho la undani kabisa sikuona kosa lake. Juma yeye wao wana gombana huko alafu analeta mambo yao binafsi kwenye kazi. Hata huyo Diamond Platnumz akome kabisa kuruhusu mambo yatoke nje, yanaharibu brand ya lebo. Huyu akaja akasema kwamba wanagombana. Huyu akaja akasema kwamba kaa hebu nicheke mie, moyo wangu uache kubeba mambo ya maana nikabebe chuki za kijinga. Unachekesha kweli. Kwa sababu kwamba sio kila mtu unayemuona humu unadhani hajaendelea. Kisa tu mtu kasema point yake unahisi akili za kuendelea, kwamba unahisi akili za kuendelea hatuna. Haya, we mwenyewe upendo, kila laheri kwenye maendeleo yako. Huyu akaja akasema pia kwamba WCB ni Diamond, wacha kujichanganya wewe. Sasa kwamba hebu oga alafu ukanywe mbege. Kwa sababu kwamba hawezi kuondoka WCB. Anasema kwamba mkataba bado na mnyonga. Kwa sababu kwamba hao mnataka apotee kama Harmonize. Leo amebaki kutafuta kiki kwenye wanawake. Kwa sababu kwamba kama nani labda wewe unamtaka Zuchu aondoke WCB. By the way, hapa mabishano ni makali, mabishano ni makubwa ya mashabiki kwa mashabiki, wenyewe kwa wenyewe.